Majina yangu naitwa Audax Adarbath G.
Ni wewe unajua, sababu unajua wewe ni mwimbaji. Ile step ilikuwaje? Yani wewe ndio uliitunga na ule wimbo wewe ndio ulichagua. Tunajua wewe ni mwimbaji. Hebu tuambie.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na kamati ya wale wachezaji, tumeshirikiana kupeana maoni, mawazo namna gani tufanye ili tufanikishe jambo letu. Na staili hizo zimetungwa yani kwa watu mbalimbali, wameleta mawazo yao, tukawa tumeyatendea kazi na tukafanya kitu kizuri. Tunamshukuru Mungu.
Kuna mtu ambaye kuona yani anaamini kwamba yani huwa uchezaji sana, lakini leo nimekuona ulikuwa yani.
Namshukuru Mungu, niseme tu kwamba ni siku ambayo nilitarajia Mungu anitendee. Kwa hiyo nina furaha, namshukuru Mungu, na ndio maana nimecheza, kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi yangu.
Hebu tuambie, unafikiri kwa nini kanisa leo limelipuka kwa mlipuko ule tofauti na uchumba zote zimefanyika hapo nyuma? Tunaona yani kanisa lilikuwa yani, unafikiri ni kwa nini yani? Kwa nini wewe?
Ni kwa neema ya Mungu tu. Pengine sikustahili, lakini Mungu amenistahilisha.
Sawa. Neno lako sasa kwa wadada ambao wako nyuma wanakuja katika mchakato, wapo kwenye mahusiano, Kuna wengine kufikia hii tukio kama hili hapo ni changamoto. Kuna tunajua mambo ya ujana, kuna ile kuchumbiwa, unaachana, una vitu kama yaani umewahi kufikia hapa na wengine ukuta shachumbiwa leo mara sita. Yani neno lako nataka kuambia, kuwa encourage wa dada wa Shalom hapa wanaokutazama sasa hivi, nataka kuambia kitu gani na hii tuweze kumaliza.
Wadada wa Shalom, napenda kuwashauri kitu kimoja. Unajua ukishataka kitu kutoka kwa Mungu, yani ukaomba Mungu akupe mme, ujue umeanzisha vita na unatakiwa ujipange kabisa kwamba umeanzisha vita na shetani na anakufuatilia ili aondoe kila ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Pia na washauri wa dada wamsikilize Mungu. Na katika kumsikiliza Mungu, kuna wengine wamekuwa wakiweka vigezo vingi sana ambavyo wakati mwingine Mungu anaweza akaleta kwa njia moja au nyingine ili kukusaidia pia, ukaona kwa mtazamo wako kwamba ni kitu ambacho hakifai, ni kitu ambacho sijakitarajia, au ni mume ambaye sijamtarajia, au sijamfurahia. Hicho kitu wakiepuke sana, wamsikilize tu Mungu, waangalie amani ya moyo, waangalie sasa maisha ya wokovu ya kijana anayemfuata, ili Mungu pia aweze kujitukuza katika hilo.
Sawa mtazamaji, tutaka tujue hivi tutegemee ndoa lini? Bwana harusi mtarajiwa, hebu tuambie hapa. Kuna watu wakutazama hapo wanataka kuandaa kadi, wanataka kuandaa mchango. Hebu tutegemee mwezi wa ngapi? Tunajua ipo kwenye mchakato, sababu unapoanzisha hivi tunajua kwa utaratibu wetu wa kanisa lazima umetoa mahari na vitu kama hivi. Tutegemee ndoa mwezi wa ngapi kwa namna ambavyo mchakato unavyoenda?
Yaani hapa ni kama mambo yamefika. Ndoa itegemee tarehe 14 mwezi wa 8.
Wow.
Kwa hiyo
Mtazamaji wa Shalom TV, tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa 8.
Tarehe 14 mwezi wa 8 tunakula wali wa Audax na dada Mercy hapo. Umeona?
Kwa hiyo kama mtu una mchango wako unaweza ukaanza kuniona. Nitaupokea vizuri na mambo yataenda vizuri. Itakuwa ni support nzuri kusapoti hiki ambacho tumekianzisha, ambacho tunaenda kukifanya, na Mungu atakubariki.